Watu nao wanafaa waelewe. So as in nimepewa hiyo tunzo kama the best male artist of the year 2025 with Secret of Future Music Award. So sijapewa hiyo tunzo kama the best artist in Kakuma right now, guys. Kuna vitu mnafaa ku differentiate. So hii award si kusema kwamba mimi ndo msanii mkubwa kambi nzima, hapana. We have a lot of artists in Kakuma with a lot of achievement. Ni kutaka kuweka mambo sawa tu kwa sababu even if I fall today, I believe one day I'm gonna make it. Oluwa Papa, see my pain. Be my God, oh, give me strength. I started hustle since 2024. My small effort make me on top hero. I go conquer many defeat, I'm unstoppable.
Yeah, alright. Pescado mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. And this is New Generation TV. Hapa ndo unapata habari bila filter, habari bila changamoto yoyote kabisa. Anyway, ndani ya mjengo niko na Young Future, the best male in Kakuma right now, mtu ambaye anashikilia tunzo ya the best male. Hey bana, Young Future, karibu sana New Generation.
Yeah, asante sana bro.
Hey bana, mambo vipi?
Safi sana.
Kidogo nisikusumbue.
Yeah.
Unajisikiaje ukiwa na tunzo ya best male in Kakuma?
Hey, by the way, it's a long journey to me and naweza nikasema it's a big achievement.
Yes. Sasa hebu tuambie kidogo tu kuhusiana na safari yako ya muziki mpaka sasa ulipofikia.
Ya safari ya muziki si mbaya sana kwa sababu wanakwambia kwenye safari lazima kuwe na some achievements. Kuna challenges ambazo mtu anazozipitia na kuna some achievements na kuna yani reward. So wanasema after kazi lazima kuwe na mafanikio. So kazi inaendelea vizuri na nimependa vile watu wanavyoendelea kunisapoti, ndugu jamaa na rafiki, wasanii wenzangu pamoja na ndugu wanaonizunguka. I really appreciate for their support.
Okay. Hivi ulianza mziki ama ulianza kuimba wakati gani?
Yeah.
Yaani time yenye wewe ulianza kutoa ngoma.
Yeah, I think time ambayo nilianza kujielewa na kusema naweza nikaanza kuimba ilikuwa ni 2020, I mean, yeah. Kwa sababu ya nilikuwa nikipenda sana kuimba. Yeah, nilikuwa napenda sana kutrain vocal coaching, naingia kwenye uwanja najaribu kujitrain, so nikajikuta tu nimependa kuimba na nikajipata ninacho kipaji, na nilivyokuja kukiwasilisha mbele za watu, watu wakakipenda na ndo safari ikaanzia hapo sasa.
Na ngoma yako ya kwanza wewe kurecord ilikuwa ni gani?
Ya, naweza nikasema my first song ya ni collabo.
Kwa ni collab.
Si ikukuwa hata song yangu, ilikuwa ni collabo, tulicollaborate na ya Jay Khalifa.
Jay Khalifa.
Ya song inaitwa Jah Cover Me.
Jah Cover Me.
Ya, Si yangu.
Si yako.
But is the first song yenye mimi nilirecord. Niliingia studio nikasema hii ndo song yangu ya kwanza mimi kuingia studio kurekodi ilikuwa ni hiyo.
Jah Cover Me.
Yeah, title ni Jah Cover Me feat Jay Khalifa. Ndo song yangu ya kwanza mimi kurekodi.
Mimi waga na tabia ya kuambia mtu aimbe cover ama aimbe kapela ya ngoma ambayo anaitoa ama anaipenda. So mimi ngoma yenye mi napenda saizi at right on, ngoma ambayo inanipea motisha at least na mimi najua kusaka ni Jah Cover Me. Hebu nipe kidogo kionjo tu.
Oh.
Yes.
Yeah, ngoma yangu pendwa hata ni ngoma kubwa sana kwangu na ni ngoma ambayo ilienda kunifungulia milango.
Hit song, ile ni ngoma bro.
It's a big song for me right now, guys. Even if I fall today, I believe one day I'm gonna make it. Oluwa Papa, see my pain. Be my God, oh, give me strength. I started hustle since 2024. My small effort make me on top hero. I go conquer many defeat, I'm unstoppable. Dear God, give me chance. Give me. Malizia. Malizia hata wewe.
Kizungu bwana, mimi kizungu na mimi pia inanichanganya.
Mimi najua tu ile ndio nini chorus.
Chorus.
Ja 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 cover me ja.
Yeah. Yeah, all right. It's like that exactly.
Si ndio hivyo?
Ndio hiyo.
Yes. Eh bwana, hiyo ngoma ni pendwa sana. Yeah. Sasa tujikite kwenye mpaka saizi mafanikio yako. Ni producer gani ambao wewe unapendaga kufanya naye kazi hapa Kakuma?
Producer ni wengi. Producer ni wengi na studio ni nyingi sana.
Yeah.
Ya studio yoyote ile mimi nafanya na producer yoyote yule mimi nafanya naye kazi. Yeah. Na studio yoyote ile mimi nafanya nayo kazi kwa sababu nimerekodi more than six studio, different six studios zenye ziko hapa within the camp, so nafanya nazo kazi zote.
Sasa mimi nauliza ni producer gani ambaye wewe huwaga unapenda kufanya naye kazi?
Wote napenda kufanya nao kazi, producers wote.
Who is your best?
Siwezi nika wa compare, but wote ni wa best, wanafanya kazi vizuri.
Ikifikia wakati wanasema uchague producer mmoja hapa Kakuma ambaye unaweza kufanya ngoma na yeye na unajua hii ngoma ita hit. Yeah. Unafikiri anaweza kuwa nani?
Ya kuhit kwa ngoma ni promotion, but lakini maproducer wanafanya kazi vizuri, bro.
Sasa mimi nakwambia unahitaji producer mmoja ambaye wewe unamkubali anaweza kafanya ngoma yako na ikahit.
Hilo swali linakuwa ni ngumu sana kwa sababu we have a lot of producer ambao wenye wame produce more hit song than this Jah Cover Me. Ni song nyingi sana, so maproducers wote wanafanya kazi vizuri.
Okay. Kakuma kuna wasanii wengi. Kuna Baba kama anavyojiita Relax. Alafu kuna Malikia na Mfalme, yani amechukua vitu viwili ambaye ni Bella. Labda unaweza kuwa nani hapo, mtoto ama utakuwa bodyguard wa Malkia na Mfalme?
Hey bro, unajua swali kama hilo guy, yani sijui kama najibu nalo kwa sababu najua tuko hapa kupromote lebo ya msanii ama msanii wa lebo fulani.
Aha, yes.
Yeah, so swali kama hizo kwangu ni ngumu sana, sijui kama nitakujibu vipi, sizielewi.
Walai.
Yeah, sizielewi kabisa.
Inafika Kakuma hapa Kakuma. Labda wewe unaonaga unaweza kufanya collab na msanii gani? Ama ndoto yako kubwa kufanya collab na msanii hapo, unatamani kufanya collab na msanii gani?
Yeah, mimi by the way, to be honest, naweza nikaongea kwamba sisi wote hapa kambi wasanii ni wengi, right?
Yes.
So na kambi ni kubwa, tuko na K1, K2, K3, K4, hata unaweza add hadi Kalobeyei. We have a lot of artists with some biggest achievements. So wasanii wapo na tuko kwenye hali ya kujitafuta.
Yes.
So isikuwe kwamba nimebeba hii award ndo niwe nimejipandisha, dharau ziwe nyingi, nikose kufanya kazi na wasanii. Unajua maisha ni kuinuana.
Yes.
Yeah. Maisha ni kuinuana, lazima tufanye kazi kwa pamoja. As all stars, as all artists in Kakuma, lengo letu ni tupeleke Kakuma Music to the world.
The world. Yes.
Hilo ndo lengo letu kubwa. So lengo langu mimi ni lao na lengo lake yeye ni langu. So tuungane kwa pamoja. By the way, swali lako ni nzuri. Mimi msanii yoyote ambaye ako ready, mimi nafanya naye kazi. Yeah.
Like, labda kuna ule msanii unasemaga mimi huyu mimi napendaga kufanya naye collab. Unaweza kumtaja tu.
Sina, wasanii wote tunafanya nao vizuri. Kazi ikija tunapigana, tunapambana nayo vizuri. Labels, tumefanya kazi nyingi na labels tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, nimefanya nao kazi nyingi, na mimi ni mtu ambaye napenda kusupport.
Yes.
So msanii akiona kazi yake ni jukumu letu kama wasanii tumuunge mkono, na kama unavyoona, so kila msanii ambaye unajua kuingia studio it costs a lot of money. Mtu hawezi akaingia studio alafu akuja kuitishe collab mwambie siwezi nikafanya kazi nawe.
Yes, of course.
So wasanii wote ni mabest na wanafanya kazi vizuri. Usione mtu, by the way, ni pesa, kuingia studio ni pesa, bro. So mtu akiingia studio ni amejituma, so hawezi akaingia studio atafute hela yake alafu aje niite mimi nimpe support na mimi nimnyime. Hapana, iwezi ka make sense. So mimi kila msanii yoyote nafanya naye kazi vizuri.
Yes.
Ya, kila msanii ni bora kabisa.
Yaani wewe unaona hapa Kakuma hakuna msanii mwenye unaweza fanya collab naye? Maana unasema kila msanii ni bora.
Kiasi kwamba wewe unaona hakuna msanii mwenye anaweza kutishia sana ile ati kukustua ati sasa nikifanya collab na huyu haisaidii tena.
So mimi naweza
Maana hapo mwenyewe umesema like wewe collab kwako unaona ni kitu ambacho ni kawaida sana, yani unaona hakuna msanii wa ajabu paka
Yeah, by the way, kila msanii anajua vile anavyojibrandi na kila msanii anajua vile utunzi wake, anajua vile anajibrandi. You know, is a simple question that you ask. So mimi siwezi nikapenda kujicompare maybe na msanii tofauti. By the way, ukinipa kolabo, jua cha kwanza nitakuzima.
Hiyo ni ya kwanza.
Hicho ni cha kwanza, nitakuzima.
Rule number one, collabo wewe lazima uzime.
Rule number one, lazima nikuzime. Unasikia? So but ni harakati ya kujitafuta. So unajua tena mziki lazima mtu ajibrandi. So it's like ukiniitisha kolabo lazima nikuzime.
Yes.
That is the rule number one for me. Na nafanya kazi na wasanii wote na wote ni marafiki zangu, we are friends. Tunafanya kazi tukiwa fairly. So kazi zote tunazozichapa nadhani mnajionea, si unaona tena.
Yes. Aha. EP ya Manshida Love is Blind ilishika namba 1 Spotify kwa kambi zote, all refugees camp. Kiupande wako swala kama hilo wewe ulichukuliaje?
Oh, yeah. Ni msanii mzuri, anajibrandi vizuri, ako kwenye lebo kubwa. Ya lazima ikuwe na manufaa makubwa na ilifanyia promotion kubwa. Ya lazima.
Yes. Na wewe tuseme wewe hauna any management?
Unajua, so mimi niko kwenye harakati za kujitafuta, so unajua tena mazingira yalivyo, lazima mtu kung'ang'ana.
Yes.
So management ni mimi peke yangu najisimamia. Ya ndio hivyo.
Akijitokeza mtu anasema hapana, mimi Jakava, mi it maker, nataka nimsupport. Wewe unaonaje upande wako sana sana?
Yeah, by the way is a lot of naweza nikasema ni love kubwa sana kwa sababu yani kukitokea mtu ambaye anayekuamini, yani huyo ni mtu ambaye ananiamini na anajua nini nafanya. So, unajua mtu akikuamini amekuamini kweli.
Yes. Yes.
Yeah, itakuwa ni is a big achievement to me again. Nikipata mtu ambaye atakayeniamini, atakayeni support, ni kitu kikubwa kwangu sana, kwa sababu mimi naamini kwa hatua zangu, maybe in 2 years or 1 year ya tutaenda kubadilisha mfumo wa mziki wa kambi up to the world.
Okay. Sawa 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 kabisa. Ni kama wewe uko peace na wasanii wote wa Kakuma.
Yeah bro, mimi ni simple. So mimi mambo na comparison, maybe ni compare na wasanii wengine, kila msanii, si unajua kila mtu anajua vile anajibrandi. So mimi siwezi nikataka kujibrandi kupitia msanii mwingine, right?
Yeah.
Yeah, so ndo hivyo bro, mimi sinaga hayo mambo sana sana.
Okay, katika siku ile ya wania tunzo labda ilikuwa imeshapangwa Young Future akija tu atachukua best male, ama ilikuwa ni kulingia ka competition kidogo ndo maana na ukashinda?
Yeah, by the way, si kitu ambacho kilipangwa. Naweza nikasema waliofanya nipewe hiyo tunzo as the best male artist of the year 2025 ni mafans, ni mashabiki zangu wanaonizunguka ndo walifanya nipate hiyo tunzo kwa sababu ni mashindano, yalikuwa ni mashindano ya mtandaoni, so nikapatikana na kura nyingi ndo nikapewa hiyo award.
Yes. Okay. Wewe unaonaje like wewe ulianza 2020 alafu J Chris alianza kitambo sana.
Yeah.
I think J Chris alianza mbele yako.
Yeah.
Lakini cha kushangaza wewe ukapewa best man, alafu J Chris ambayo ni legend akapewa best upcoming. Wewe kiupande wako umechukuliaje hiyo story?
By the way, hapo unajua hilo swali nalo linachanganya kidogo. Unajua watu nao wanafaa waelewe. So as in nimepewa hiyo tunzo kama The best male artist of the year 2025 with Secret of Future Music Award. So sijapewa hiyo tunzo kama the best artist in Kakuma right now, guys. Kuna vitu mnafaa ku differentiate. So hii award si kusema kwamba mimi ndo msanii mkubwa kambi nzima, hapana. We have a lot of artists in Kakuma with a lot of achievement. Ni kutaka kuweka mambo sawa tu kwa sababu mimi ni kipenzi cha mwaka, maybe next year kutakuja mwingine. So hilo swali lako nimelielewa.
Yani
Unajua maybe J Chris ni mtu ambaye alifanya kazi vizuri hapa na tunamuelewa, tumemsikia. Unajua tunzo ile aliipewa kama msanii ambaye anayewakilisha mziki wa kambi beyond the borders. So mziki wake unasikilika hapa Kakuma, Ulaya na pamoja na Tanzania hadi Kongo wanasikia mziki yake, na ndio maana alipewa hiyo tunzo.
wanasikia.
Ilikuwa ni msanii ambaye anaowakilisha mziki wa Kakuma beyond the borders.
Ah, okay. So hii ni best upcoming. So, sababu ndo ameanza, right?
Yeah.
Ndo ameanza.
Sijui sasa.
Na wewe ndo legend.
Hapana, mimi si legend, bro.
Eh, bana. Hapo ilikuwa nachanganya kidogo, lakini asante kwa kutuelewesha kidogo. So ikifika wakati watu wanaanza kucomplain, wanasema kwa ile competition maybe alicompete na watu ambao wana jina, that's why alishinda. Na unaweza tuambia kiufupi ulikuwa na compete na nani na nani na nani kwa hiyo awards ya Secret of Future?
Yeah, by the way, wasanii walikuwa wengi, tulicompete. By the way, the journey was ilikuwa si rahisi.
It was not easy.
It was not easy. Journey ilikuwa si rahisi sana kwa vile ya wasanii walikuwa, tuko na Peace Boy, ya tulikuwa na Q James, tulikuwa na Lome Boy, anajiita Simba la Kibembe kama unamjua. Yeah, so ni wasanii ambao kabisa wako na jina, wako na wanaimba vizuri na wako na lot of fans. So ilikuwa ngumu sana mimi kutusua na kuchukua hiyo namba cause nilipatana na wasanii ambao wanajituma nao kabisa.
Ya, na mbona hawakumchukua like Fabrice ama juu yeye hajihusishi na Secret of Future, hawakumchukua Manshida compete naye, ama juu yeye hajihusishi na Secret of Future sana sana?
Hapana, naweza nikasema hapana. Secret of Future ni kampuni ambayo inajihusisha na kila msanii. Sidhani kama kuna msanii mwenye hajihusishi naye, kwa sababu Secret of Future imekuja ni kama support kwetu sisi kama wasanii. Sasa hakuna msanii ambaye Secret of Future haijihusishi naye, kwa sababu tukiangalia, labda naweza nikasema ni kukosa kujoin. Unajua Secret of Future walibandika, so walitoa hizo posters za kuambia wasanii waingie kwenye mashindano, so vile list ilitoka na mambo yakaisha hapo. Maybe next year labda anaweza akaingia.
Okay. Sawa sawa. Hivi tu karibuni hauna any project yenye una plan kuachia?
Ya safari bado ni ndefu na ni kuwahimiza tu wafuatiliaji wa muziki wangu ama watu ambao wanaopenda kunifuatilia, so wakuwe karibu na mimi.
Ebane Young Future. So kwa zile nyimbo zako pendwa ambazo unapenda, your favorite song, chukua moja utupe kapela.
By the way, I have a lot of songs na nyingi zote ni favorite, so sijui ni gani ya sasa.
Ah, hapana Ja, hapana ja. Nyingine tu ambayo ni tofauti yenye wewe unapenda, your favorite song yenye wewe unapenda tu kwa ngoma zako.
Kuna ngoma nyingine ambayo nilitoa na Mr. Sniper, kama unamjua.
The Legend mwenyewe.
Ya Sniper, inaitwa Push On. Hiyo ngoma nilifanya na nadhani ndo my first song kuiweka katika YouTube yangu. Yeah, nilifanya na Sniper. Inaitwa Push On. So inaimba hivi. I'm not strong enough, Papa God give me blessing. I keep push on my talent. I keep push on my talent. Yo. Frenemies, they want to chase me out. They like to see me cry. They want to see me down. God stay by my side. Oh. Yeah, ndo vile inaimba hivyo.
Ndio inaimba. Eh, bana, una sauti nzuri bana.
Hey, asante bro.
Wewe umeimba kwaya?
Hapana, hapana.
Bana.
Sauti ya kawaida hivi, hakuna sauti hapa.
Sauti ya, like hapa tungekuwa kanisa ningesema umenibariki.
Ah, sikia.
Anyway, Young Future, asante sana kwa wakati wako. This is New Generation TV guys. Ulikuwa na Pescado mwanzo mwisho. So usisahau kulike, subscribe na kushare. Yeah, unapatikana wapi bwana?
In all music platform napatikana. Ukienda TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, Audiomack, Boomplayer. So I have all music platforms. So ukinifuata sehemu yoyote, your boy Young Future again, Kakuma Boy, utanipata. So be in touch with me every time, everywhere. Tunaenda kuachia vitu guys. Thank you.
Hello.